Baada ya kuzingatia afua zote zilizoombwa kwenye originating summons katika mazingira ya kesi hii na kwa kuzingatia maoni yetu kwamba haki ya waleta maombi ya kusikilizwa ilikuwa imekiukwa, hivyo tunakubali kutoa afua zifuatavyo au zifuatazo au tunasema yafuatayo, tuna declare as follows. Moja, chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo huru na hakiwajibiki kufata amri ya mtu yoyote au ya taasisi yote ya serikali ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Amri hii au tamko hili tumeitoa ikiwa ni ombi kwenye hati ya madai, hati ya maombi. Na kwa kuzingatia kwamba hii ndio msimamo wa sheria kwamba tume hii ni tume huru. Pili, tunatamka kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya uamuzi ambao umewaathiri waleta maombi. Tatu, tunatamka kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliwanyima waleta maombi fursa ya kuwasikiliza na kwamba barua ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yenye kumbukumbu namba CBA CEA 75 mkwaju 162 mkwaju 24 mkwaju ya tarehe 26 Agosti 2025 ni kinyume cha katiba na haina nguvu yoyote ya kisheria. Labda niseme kwa Kiingereza, therefore unconstitutional, void and of no effect. Sasa baada ya kusema hayo, baada ya kutamka hivyo, tunaona kwamba kutokana na ombi la waleta maombi la kwamba mahakama itamke tamko lolote ambalo itaona nafaa, tunadhani kwamba kuna consequential order ya kumake, na hivyo tunasema kutokana na tamko hilo mahakama waleta maombi wapewe fursa immediately, kwa maana ya haraka iwezekanavyo, ya kuwasilisha fomu za mleta maombi wa pili na mchakato wa kuzipokea uendelee pale ulipoishia tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Tunasema pia kwamba kwa kuwa shauri hili limeletwa kwa lengo la kutukuza ukuu wa katiba na sheria za nchi, lakini pia kupigania haki au kuongeza maarifa katika elimu ya haki za binadamu, na hii ni kama ilivyokuwa coined kwenye ombi la waleta maombi, gharama zitabebwa na kila upande. Lakini tumezingatia pia kwamba ama tuseme kwamba kuhusu hoja au ombi la kutaka amri ya kulipwa general damages ya shilingi milioni 100 kwa waleta maombi, tunadhani kwamba kwa mazingira ya kesi hii amri hii sio mahala pake, yani it's not fit case. Kwa hiyo tunaikataa hii ya kutoa amri hiyo. Sasa kwa muktadha huo, maombi haya yamekubaliwa kwa kiwango tulichokionyesha, na huo ndio uamuzi wa mahakama hii, uamuzi ambao wadawa ambao hawataridhika wana haki ya kupinga mahakama ya rufaa kama wataona wanataka kufanya hivyo. Asanteni.
Macho.